Habari wana Simba, mbele yenu ni Mohamed Hussein, ni kapteni msaidizi wa timu yenu pendwa. Nafikiri nipo mbele yenu kwa lengo moja tu, kuambia kwamba nafikiri tunapitia katika kipindi ambacho sio kizuri. Nafikiri ni kipindi ambacho timu yoyote duniani lazima ipitie. Nafikiri pia katika nyakati kama hizi pia kama Simba tumepitia, lakini tuliweza kusimama na tukasonga mbele. Lakini niseme tu bado hatupo katika wakati mgumu kwa sababu labda hatujapata matokeo ya ushindi ya hivi karibuni. Lakini ukiangalia katika mwenendo wetu wa ligi, Champions League, lakini bado pia tuna mashindano mengine ya FA, bado tuna ligi, tupo katika position nzuri ambao wenzetu wanatuongoza, wametupita kwa alama 2, lakini pia Champions League ndio tumeanza game ya kwanza na tumeweza kupata sare ya 1-1 ambayo naamini wana Simba hamjazoea kitu kama hicho, kwa sababu mmezoea kwamba katika game zetu za Champions League, mechi zetu za nyumbani lazima tupate matokeo, lakini safari hii tumeweza kuanza na suluhu, kitu ambacho sio kizuri. Najua kwenu hata sisi wachezaji ni kitu ambacho hatukitarajia. Niseme tu kwamba bado tuna game nyingi, bado tuna michezo mingi, bado tuna mashindano mengi. Huu ni mwanzo tu ambao naweza kusema tumeteleza kwa sababu tumeweza kutoka sare game ya jana ya Suruhu, lakini niseme tu bado tuna game Botswana. Sisi kama wachezaji, sisi kama wanaume tutaenda kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana na kuhakikisha kwamba tunaweza kurudi na matokeo ambayo yataturudisha tena katika reli. Nikirudi nyuma kidogo, katika msimu uliopita wa Champions League unaweza kaona kwamba tulianza hivi hivi kwa kusuasua, tukapoteza game away, tukaja tukapoteza tena nyumbani, lakini bado tukaweza tu kuqualify. Kwa hiyo niseme tu kama wana Simba tunawaomba muendelee kutusupport vijana wenu, muendelee kuisupport timu yenu. Jukumu letu sisi kama wachezaji ni kuangalia wapi tunateleza na kuhakikisha kwamba tunapata matokeo na kuipambania Simba yetu kwa pamoja. Lakini mkituacha peke yetu au mkiwaacha viongozi peke yao, bado haitakuwa timu. Jukumu letu sisi kama wachezaji ni kuhakikisha kwamba tunapambana, kuhakikisha kwamba tunafikia katika malengo yetu. Mimi niseme tu bado hatupo katika mwenendo mbaya. Ndio kwa tumeanza Champions League, lakini pia katika ligi pia bado tupo katika position nzuri. Ukiangalia katika michezo ambayo yote tumecheza, tumepoteza game moja tu ambayo dhidi ya mtani wetu, ambayo nafikiri hicho ndio imekuwa kama fimbo yetu ya kutuchapia, kwa sababu ni game ambayo tumeweza kupoteza kwa goli nyingi, labda niseme hivyo, game ambayo watu wengi wanahisi kama vile tumefikia mwisho wa matumaini yetu au mwisho wa michezo yetu. Hapana, niseme tu kwamba hii ni Simba na turudi kwenye njia yetu ya kusema Simba nguvu moja, tuwe pamoja, tuhakikishe kwamba michezo mingi ambayo imebakia na bado vizuri, bado ni mwanzo kabisa, ni mwanzo naweza kusema hivyo, na bado tupo katika nafasi nzuri ya kuendelea kupambana na kuweza kufikia malengo yetu kwa pamoja. Simba nguvu moja.